Sikiliza, watu wameshapona. Watu wameshapona hapa. Neno la Mungu limerudisha, limerejeza furaha. Sogea hapa kwanza, tuanze na mama huyu. Tunaanza na mama huyu. Tunaanza na mama huyu. Tunaanza na mama huyu. Tunaanza na mama huyu. Endelea, endelea kuketi wakati tunaendelea tunasikia maneno tu yamezungumzwa. Neno tu limezungumzwa. Mtu huyu kaweza kufunguliwa. Ameweza kupona. Dada, jina lako nani?
Shalom, shalom. Kwa majina ninaitwa Miriam Shafuri.
Unatokea wapi?
Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea mlima, nimetokea Kilimanjaro. Lakini nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyia operation, nilikuwa na uvimbe. Baada ya kwenda kufanyia operation, nilifanyia operation tarehe 23 mwezi wa 8. Nikakaa wodini mpaka tarehe 25. Lakini wakati natoka pale wodini nilikuwa na maumivu makali. Nikarudi nyumbani na maumivu yale. Nilikuwa nikiendelea kupata matibabu, nilikuwa nachoma sindano za maumivu, nikaandikiwa pia na sindano nyingine za erythromycin kwamba labda zitapunguza maumivu, lakini yaligonga mwamba. Mnamo kabla sijaenda kwenye operation, nilikuwa ninapita tu sebleni, nikaona namba ya askofu, lakini yupo kijana ambaye alikuwepo mahali hapa. Huyo kijana alipokuwa amesimama mahali hapa, yale alikuwa ni mahubiri. Alisimama hapa akasema, mimi nimekuja mahali hapa, lakini sihitaji kwamba nipone. Matamanio yangu ni kuacha dhambi na kwenda mbinguni. Kwani alijua kwamba hiyo ni njia sahihi kabisa. Alikuwa anajua ya kwamba atakapopokea ile habari ya kupata nguvu ya wokovu, atakapopokea wokovu, alikuwa anajua kabisa haya mengine ni lazima yatatokea. Kwa hiyo yeye aliangalia ni njia gani rahisi ambayo inaweza kufikisha mbinguni. Aliamini ya kwamba huyu Yesu anaweza, hata kama ana magonjwa, hata kama ana mateso, hata kama ana adha, hata kama ana shida, lakini alichokuwa akiamini ya kwamba yeye anachohitaji ni kuacha dhambi na kwenda mbinguni, hadi akiamini ya kwamba Yesu atamponya na haya magonjwa. Haleluya.
Amen.
Basi sikuendelea kukaa pale kwa sababu nilikuwa na maumivu. Nilisikia vile, nikachukua tu namba, nikaondoka, nikarudi ndani. Baada ya vile nilivyorudi hospitali na yale maumivu ambayo yalikuwa hayakomi, yalikuwa hayapungui. Nilikuwa wakati mwingine nakaa na tafakari ya kwamba ingekuwa ni uchungu, najua kuna muda ambapo ningejifungua na huu uchungu ungekoma. Ikafika usiku, nikawa nimewatumia wachungaji mbalimbali message kwa ajili ya yale maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata, kwa ajili ya yale mateso ambayo nilikuwa nikiyapata. Mimi nilishajua kwamba mimi uponyaji wako kwa Mungu. Nilikuwa nikiamini ya kwamba Yesu ni Ebeneza kwangu wakati wote. Hivyo nikatuma message kwa wachungaji. Nilipotuma message kwa wachungaji, wengine wakanitumia message kwamba tunakuombea. Lakini wachungaji wapo wengi, hata mimi kanisani kwangu kuna wachungaji, wapo watumishi wa Mungu wengi, lakini uponyaji wangu ulikuwa kwa mahali hapa kwenye madhabahu hii.
Ndipo nikampigia mtumishi wa Mungu simu. Nikamwambia mchungaji, nimefanyia operation lakini nina maumivu makali. Akaniambia kwamba fumba macho tuombe. Tukaomba. Baada ya hapo akaniambia kwamba atamtuma mchungaji. Ndipo alipofika siku ya Jumapili usiku, nikapigiwa simu na mchungaji Koleta. Akaniambia nielekeze unakaa wapi? Nikamwelekeza kwamba anakaa Kinyerezi Ulongoni. Alichukua hatua, hakusita. Akachukua hatua ya kuja kwa ajili ya kuniombea. Akaja tukasoma neno, tukaomba. Lakini hata yeye alipokuwa pale aliona ni jinsi gani ninahangaika. Maana wapo watu ambapo wakiona kwa televisheni, kwa mitandao ya kwamba watu wamepokea miujiza, wanaona ya kwamba hao watu wamepewa pesa ili waseme kwamba wamepona. Lakini si kweli. Yesu wetu ni mkuu mno. Yesu anaweza. Yesu anafanya. Yesu anajibu kwa wakati. Hata mimi wakati ulipofika nilipokea muujiza wa uponyaji.
Naam, dada.
Ilipofika
Hebu fupisha kidogo, muda wetu sio rafiki sana. Hebu tueleze
kesho yake asubuhi nikaamka. Saa 8 usiku niliamka, nikamwita wifi aninyanyue, akaninyanyua, nikajisaidia, nikalala. Wakati nilikuwa nimelala, nikasikia harufu ya mafuta nzuri, nikasikia ninatengenezwa. Maana nilikuwa na maumivu ya mgongo na mbavu. Nikasikia kabisa ninatengenezwa, alafu nikajiona nimekuwa mwepesi, naweza kuinuka pande zote. Asubuhi nikaamka, nikamwita wifi yangu, akaniambia asubuhi nije nikunyanyue. Nikamwambia nimenyanyuka, nimepona. Nikaanza kukimbia kimbia, akaniambia usikimbie, nikamwambia hapana, mimi nimekimbia. Na wakati hata vile wakati nikiwa natengeneza na mafuta niliona nakimbia mpaka kijijini, natangaza ushindi ya kwamba Yesu ameniponya. Madhabahu ya Kanaani imeniponya. Kwa hiyo nikawa nakimbia kimbia. Nikapiga simu kwa mdogo wangu daktari pale Muhimbili. Nikamwambia mimi Muhimbili siji tena, ninakuja kesho mara ya mwisho kwa sababu nimeandikiwa na daktari kuja, lakini akiniandikia tena ya kwamba nirudi Muhimbili, mimi sirudi, nimepona. Hakunielewa. Nikamwambia nimekwambia siji, nimepona. Nikaondoka nikaanza kufanya mazoezi. Nikampigia askofu simu, akaniuliza we nani? Maana alizoea kusikia sauti ya kinyonge. Nikamwambia ni mimi Miriam. Nikamwambia askofu, nina furaha maana nimepona. Nina furaha maana nimepona. Basi nikaendelea hivyo kufurahia uponyaji. Kesho yake nikaenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nikatolewa uzi mmoja, nyingine zikabaki, akaniambia kidonda bado ni kibichi. Akaniambia sasa inabidi kesho urudi. Nikanyamaza kimya, maana alishasema sitaki kurudi Muhimbili. Lakini Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayetenda. Daktari akaniambia nitakuja huko Ulongoni kukusafisha. Daktari wa operation atatoka Muhimbili kila jioni anakuja kunisafisha. Kwa maana hiyo Muhimbili tena siendi, maana nilisema ya kwamba sitaki kwenda Muhimbili tena, na Mungu akafanya. Basi nilikuwa nije kwenye mkutano wiki nzima, lakini nilishindwa.
ikawaje baada ya kufika hapa sasa, baada ya maombezi nini kimekutokea?
Okay. Asubuhi wakati ninakuja huku nimepata ajali ya gari, ndio maana mmeona nimeingia nimeshikiliwa. Nimegongwa na gari. Nimeumia mguu. Nadhani mmeniona wakati ninaingia, wakati nashuka kwenye bajaji nadhani mmeniona. Nilikuwa nimeshikiliwa. Wakati naingia hapa nimeshikiliwa. Hata wakati naleta sadaka shukrani mmeniona nimeshikiliwa. Lakini hata sasa nimepona. Kwa hiyo yule ambaye nimekuja naye, si wakati nilipokea uponyaji akanipigia simu. Akaniambia mtani, mbona leo na furaha? Nikamwambia nina furaha maana nimepona. Akaniambia basi hawa walio kuwaombea waambie waniombee na mimi niache ulevi. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo nadhani leo ilikuwa ni siku yake ya kupona. Maana wakati natafuta boda boda akaniambia nitakupeleka kwa pikipiki yangu. Kwa hiyo tumefika Goba ndio tukagongwa na gari. Ile pikipiki imeharibika, naye pia ameumia. Nimekuja naye mpaka hapa, amerudi kwa ajili ya kutengeneza pikipiki. Lakini naamini kwamba kwa sababu alikuja kwa imani, alikuja akiamini ya kwamba anakuja kupokea uponyaji, ninaamini hata hilo pepo la ulevi leo limepigwa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye amemweka mahali hapa. Kila aliyeko mahali hapa ama kila aliyekuja mahali hapa, hata kama ni mara ya kwanza, hata kama yuko siku zote hapa, amini ya kwamba yuko mahali sahihi. Baba wa mahali ametambua nafasi yake ya kwamba Yesu amemwita ili atumike, si kutumikiwa. Yesu amemwita kwa ajili ya kutumika na si kutumikiwa. Ndio maana anatumika. Ni mtumishi wa namna ya tofauti sana. Nimeona watumishi wengi, lakini huyu baba ni wa tofauti. Ameitwa na Mungu. Hali kadhalika mchungaji ambaye ametuma na baba aje kwangu. Mchungaji huyu ni Mungu alimchagua. Ni mchungaji mnyenyekevu mwenye upendo. Alitumia gharama zake mwenyewe, wala hakuangalia kwamba ni nini anapata, ni faida gani anapata, lakini alichukua hatua ya kuja kuniombea na amekuja mara tatu kwa gharama zake. Mungu ambariki sana, ambariki sana.
Haleluya. Sasa wakati tunarukaruka hapo nini ukashangaa ni mwepesi?
Wakati nikiwa pale uliposema tusimame, nikamwambia dada pale nishike mkono na mimi nisimame. Sasa kurukaruka ikawa ngumu, akanishika mkono akanitoa huku. Nikiwa hapa nimepokea uponyaji. Ninaweza kukimbia. Mnavyoniona hivi na kilo 125, lakini hamna mtu anaweza kunikamata hapa.
Maumivu bye bye.
Sina maumivu ya aina yote. Maana matamanio yangu ni kupona ili nifanye kazi ya Mungu.
Yes.
Hayo ndio yalikuwa matamanio yangu siku zote.
Yes. Yes.
Matamanio yangu hata ninapofanya biashara nimtumikia Mungu kwa ajili ya kipato changu. Mahali nilipoenda kule walikuwa wanashangaa. Nikiwaambia kwamba ni kweli ninasomesha watoto wangu wote wako chuo, nina mahitaji mengi, nina majukumu mengi, nina mambo mengi yanayohitaji fedha, lakini matumaini yangu ni kumtumikia Mungu kwa kile ambacho ninakipata. Wakati nafika kule kwetu kijijini, maana nilikuwa baada ya kufika kule, nikaanza kufanya biashara. Nikiwa na wiki moja ninafahamika ni hatari. Wanajua kwamba kuna mpishi mzuri sana wa maandazi na chapati. Kwa hiyo naagiziana wenyewe tu, naenda kwa fulani, naenda kwa fulani, naenda kwa fulani, naenda kwa fulani. Nikaambiwa utalogwa mikono. Nikaambia mimi siwezi kulogwa, ninamwamini Mungu. Utalogwa mikono. Wenzako wanapika maandazi yanakaa wiki mbili, wewe unafanya biashara. Nikaambia mimi nitafanya kama wengine hawafanyi. Kanisani mchungaji akaniuliza ni kwa namna gani na namna gani kwamba ninawezaje kufanya biashara na ikachoka. Akaniambia nimwelekeze. Nikamwambia ninaweza kukuelekeza, lakini usiuze hata mara moja, usiuze hata andazi moja, lakini kuna siri iko hapa. Nikamwambia hivi, mimi nimesema kwamba nitamtumikia Mungu kwa ajili ya kipato. Kwa lazima biashara yangu itoke, maana nikifika kanisani hakuna mic, lazima ninunue mic. Nikifika kanisani hakujapambwa, lazima nipambe kanisa.
Haya haya jamani, mama ana ujumbe mwingi.
Huyu mtendakazi wa Kanani sasa. Aende atumike, maana Mungu amemuinua tena kitandani. Wamemwonea wivu wakamroga. Kiuno, hali mbaya, nguvu, kila kitu. Lakini Yesu all of a sudden amefanya muujiza wa ajabu. Ana kilo 120, lakini anaweza mtu yote amkamate. Alikuwa anashindwa kusimama hapa, sasa hivi unamuona ni mwepesi. Anashangilia, unasikia kwanza akipiga kigelegele. Hebu piga kigelegele. Huyo. Sasa akiwepo kama huyu tunahangaika kusubiria cha kwako mpaka upewe booster. Mpaka upewe booster upige gelegele. Huyu hiki inatoka automatic. Mshike mama, wewe jirani yangu, kigele chako sijakisikia tangu nikae hapa. Haya. Hebu mpe nafasi ukasija akavunja hizo maiki. Tunataka ukimbie hapa. Tunataka ukimbie hapa. Mwache tu anakimbia mwenyewe. Bas. Amen. Asante sana. Bwana Yesu akufunike kabisa, akubariki muujiza wa kwako wewe na familia yako.
Amina.
Anayekulani, anayekubariki, kautangaze muujiza wa Yesu kwamba gari bovu limerudi barabarani.
Alaaniwe. Abarikiwe. Amen.
Haponi mtu tena.
Amina.
Maana mandazi na vitumbua vyote na mihogo na kila kitu, wewe ndio bosi.
Amina.
Kila anayetaka aje umuonyeshe ulikoponea katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu amekupa furushi la baraka ili mtu asikunyang'anye katika jina la Yesu.
Amina.
Timua mbio uende, timua mbio uende.
Amen.
Huyo. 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 Haya. Amerudi tena. Ni sadaka ya shukrani. Weka humo kwenye kikapu itakutana.